Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kabla hatujaanza darasa kama kawaida yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao na dhiki zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Waloshikamana na maasi Mwenyezi Mungu awatoe na awaruzuku tauba na suha. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wamezooa Mwenyezi Mungu awape tangamano jema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya hili darasa kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, bila ya kusahau na hunu uchaguzi unaokuja Mwenyezi Mungu aujalie bardan wa salama. Kila ambaye kwamba ataka kheri kwa umma Mwenyezi Mungu ampe kheri kama ile, na kila ule ambaye kwamba nia yake ni mbaya Mwenyezi Mungu ambadilishie ile nia na ampe lenye kheri kwake yeye. Amin. Maudhui yetu ya leo katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi, tumefika katika hadithi ya 9, na hadithi yenyewe imebeba unwani, imma twaweza kuzungumza al-akhdhu bil yasir wa tarku ta'siri, kuangalia wepesi katika dini na kuata kushikamana na mambo ambayo kwamba ni mazito au hayawezekani kwa wakati ambao kwamba hauwezekani kufanywa mambo kama hayo. Au twaweza kuipa unwani annahyu an kuthrati sual wa tashaddudi fi dini, kukatazwa kuuliza mambo ambayo kwamba si muhimu, hayaleti natija katika dini, watashaddudu fi dini, na kuweka mikazo ambayo sio yaliyowekwa katika sharia. Hadithi yenyewe, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka man kana qablakum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyoko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asimulia hadithi kama hii ambayo imepokewa na Abi Huraira au na Aba Huraira. Aba Huraira huyu alijulikana kwa jina la Aba Huraira. Wenye tarehe watuambia kuwa alikipenda sana, alikuwa na kipaka chake, paka, cat. Huyu paka saa zote alikuwa akionekana na yeye mpaka akapewa jina la babake paka. Paka ni hayawani kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama hiya min at-tawafina alaykum. Huyu paka si najisi, Anapokunwa maji katika chombo akiyabakisha, sababu minatawafina alaikum, ni katika wanyama ambaye kwamba hakosekani ndani ya nyumba. Paka ilikuwa ni sababu ya mwanamke kuingia motoni kwa ajili ya paka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, dakhalat imra'atun nara fi hirratin, kuna mwanamke ni Muislamu ameshika ibada, lakini sababu yake ya kuingia motoni ni kwa ajili ya paka. Kwa nini ikawa ni kwa ajili ya paka? Alimfanya nini? Asema amsakatha hatta matat, alimfungia mpaka akafariki. La hiya at'amatha wala tarakatha, hakumuacha yeye, hakumlisha wala hakumuacha akenda akala min hashaishil ardh, na vidudu vidudu vya ardhini, alimfungia mpaka akafa na njaa, ikawa ndiyo sababu ya kuingia motoni. Haifai kumdhulumu hayawani bila ya sababu ambayo kwamba yaruhusiwa kisharia. Siseme huyu hayawani wate mimi nimuue bila ya kuwa sharia imekuruhusu kumuua. Kuna hayawani watano sharia imeturuhusu kuwaua hata tukiwa ndani ya haramu ya Makka na ya Madina. Hawa wauawa, mmoja akiwa alhudaatu, kipanga, kadhalika, au wengine wasema ni mwewe, ikhtilafu tafsiri ya alhudaa, wengine wasema ni mwewe, wengine wasema ni kipanga. Walhaya, na nyoka. Nyoka ukimwona hata Maka umeruhusiwa umuue. Wala akrab, sijui kizungu amuitaje, nge kitumbo, Scorpio. Yule Scorpio sio umemwona msikitini useme ah, huyu wa msikitini, uwa yeye. Kadhalika walfara, na panya. Panya pia tumeruhusiwa kuuawa. Kwa hiyo panya waweza kuwatilia sumu, seme ah, hawana madhara yoyote, muue. Hata ndani ya haramu ya Maka umeruhusiwa. Walghurabu alabqa, na kurabu mwenye mapaku. Kurabu ni mmoja katika hayawani ambaye kwamba ana ubadhirifu sana, na sisi wenyewe twaona hapa, wametukoma hapa makurabu. Kwa hiyo hata ukiwatilia sumu hawana neno, sharia imeruhusu madamu huleta ufisadi. Lakini hayawani hana uharibifu, wewe tu uwa yeye bila sababu, haifai. Haifai kumuua hayawani maadamu haleti madhara. Pangine sisi tumezoea hayawani mbaya ni alkalb, ni mbwa. Lakini huyu huyu mbwa ilikuwa ni sababu ya kuingia mwanamke peponi. Paka yule ambaye kwamba ni mzuri na mbwa yule ambaye kwamba twamuona ni mbaya. Na mimi mara nyingi husema ajabu ya mwanadamu, humheshimu mbwa mwitu akamdharau huyu mbwa wa mjini, huyu ndiye amlindaye, lakini yeye akamheshimu yule. Ah, mbwa mwitu bwana, achana na yeye, kiboko yule. Ah, na mijibwa gani nini? Huyu ndo akulindaye, huyu ndo akuindiaye, huyu ndo akulindiaye hayawani wako, lakini wewe ukamdharau. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kisa ya kuonesha namna gani hakuna hayawani ambaye kwamba umeruhusiwa kisharia kutomuua, ila ukimsaidia huwa ni sababu ya kuingia peponi. Hayawani ambaye kwamba hufai kumsaidia ni alkalbul aqur, mbwa anayeuma watu bila sababu. Sio umeingia nyumba ya mtu mbwa akaja akakuuma ukasema mbwa huyu mbaya mbaya, umemuingilia kwake, wataka awe vipi sasa? Akuletee na mkate wa bofulo? Kwa hiyo kosa huwa ni lako. Alkalbul aqur Ni mbwa anayeuma watu bila ya sababu. Ukipita njiani tu amekuuma, huyu afaa kuuawa. Na haifai kwa faida, haifai iktinaul kalbi ila kwa mambo matatu. Haifai mtu kuweka mbwa ila kwa sababu tatu. Sababu tatu ndo zafaa wewe kuwa na mbwa. Uwe na mbwa kwa sababu ya ulinzi ndani ya nyumba, sawa. Kukulindia hayawani wako, sawa. Kwa hunting, kwenda kuindia hayawani wengine, yafaa. Lakini wataka kuchukua tu popi popi, haifai, haramu, waandikiwa madhambi. Kila ule mbwa amebaki nyumbani kwako hana kazi moja katika hizi tatu, ima ni kulinda nyumba, na twajua usiitezee sharia shere, wajitezea wewe. Kuna wengine wakwambia ah, mmemweka nilindie. Mbwa yeye mwenyewe huogopa hata kuku. Kuku akimfukuza hukimbia yeye mbio. Hayo ni mbwa atalinda kweli? Mbwa ni kwamba uko tayari kusacrifice hata roho yake itoke, lakini ambaye hajaruhusiwa na mwenyewe kuingia haingii. Huyo ndiye mbwa wa kulinda. Au mbwa wa kulinda hayawani. Zamani Waarabu walikipenda, wakenda kuwinda hayawani, huchukua na mbwa ili kuweza kuwadhibiti wale hayawani asitoke katika ule msafara. Manake mbuzi wapenda sana kwenda kando kando. Sasa yeye akiona mbuzi ametoka kando, huja akamshtua kama ataka kumuuma ili arudi katika katia. Hata yasemekana katika vitabu vya sera vya tarehe vatwambia kwamba mbuzi wa Nabii Allahi Musa alokuwa wa Nabii Allahi Shuaibu akiwatunga, mbwa wale walikilinda wale walikuwa ni mbwa 1000. Je, mbuzi wenyewe walikuwa ni wangapi? Wale mbwa wakisaidia kuangalia wale mbuzi wake walikuwa ni mbwa 1000. Haya, mbuzi wenyewe walikuwa ni wangapi? Maana walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mbwa ikiwa hana kazi ya kulinda nyumba, hana kazi ya kulinda hayawani, hana kazi ya kwenda kuindia mnyama. Kuna mbwa aruhusiwa uweze ukimtuma, mshike sungura yule, yuenda akamshika, mshike tope, yuenda akamshika. Huyu ni mbwa aambiwa ni mbwa wa mawindo, kalbu saidin. Huyu ana sharti zake. Moja katika sharti zake, an ya'tamira idha tumira, ukimwamrisha nenda, sio ukimwamrisha mpaka umtie na makofi, nenda kamshike, piga, hafai huyo. Wa an yanzajira idha nzujir, na ukimkataza yuwakatazika, stop stop, acha acha, sio acha amekula mpaka akishiba ndo huyo ameacha, huyo hafai. Sasa yule ambaye kwamba zitatimia sharti zake, ukimtuma akimshika ule mnyama, wafaa kumla ule mnyama, ila ile sehemu ambayo kwamba yeye ameiuma utaikata ile sehemu umpe yeye na yenga bahashishi. Lakini mbwa asokuwa namna hini tumekatazwa. Sasa tumekatazwa kumuweka, lakini hatukuamrishwa kufanya nini? Kumuua, ila ikiwa yule mbwa yuwaleta madhara, yule mbwa yuwaleta madhara, yuwauma watu bila sababu, hapa ni haki tumuue. Sasa kuna mwanamke Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ilikuwa ni baghaya min baghaya Bani Israili, prostitute, si ndio? Malaya katika malaya wa Banu Israili, yani kabla ya Uislamu. Alimuona mbwa takufu rakiyatan, akikizunguka kisima, kada an yaktulahu alatash, amekurubia kufa kwa kiu, kwa nyota na hamu ya maji, hawezi kuteremka kisimani. Amekuwa huramba ule mtanga maji maji, angalau aburudishe ile roho yake. Yule mwanamke ni mwanamke mchafu, mwanamke yuwafanya matendo machafu, lakini roho ikampa ya ubinadamu mzuri, akasikitika. Fanazaat mawqiha, akavua kiatu chake. Fastakat lahu, akamtekea kwa kile kiatu maji. Fasakathu, akamnwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndiyo sababu ya yule mwanamke asilimu, atake toba, aingie peponi. Kwa Kwa kule yeye alimsikitikia jibwa. Kwa hiyo wewe usidharau ukasema huyu ni hayawani, mimi nitapata kitu gani? Pengine ndio huwa ndio sababu. Hata nakumbuka kiswa cha kijana mmoja, alikuwa ni kijana mwema, yuwafanya kazi huko kazini, akapigiwa simu kwamba mamake taabani yuko ICU, ghurfatul inaya, si ndio chaitwa ICU ha? Bas yule kijana akatoka kazini akaenda kule ICU kumuona mamake, akamuona hali si mzuri. Daktari akamwambia kuna baadhi ya dawa twazihitajia, nenda kanunue utuletee. Ule kijana akatukua ile karatasi kwenda kununua zile dawa. Kwa bahati alipofika chemist akamuona watoto wa paka walia, watoto wadogo miau miau, mamao hayuko. Yule kuna bakala pembeni, kuna kiduka pembeni, akaenda akanunua maziwa, akayakata, akatafuta kibakuli, akawatilia wale watoto wa paka wakawawanywa. Akaondoka akaingia chemist akanunua dawa. Kuja hospitali, daktari amwambia mamako hali yake mzuri sana, ajabu, hata tumeshangaa hujamletea dawa, lakini hali ime improve mashallah vizuri sana na amepata fahamu. Akaenda akamuuliza mamake, mama habari gani? Alhamdulillah. Akamwambia, mwanangu, mambo ya ajabu, mimi sitambui kamwe nimefika fika vipi, lakini nakumbuka kuna ndoto nimeota kwamba kuna paka wadogo wakinwa maziwa, na mimi nikahisi na mimi napewa katika yale ile maziwa, naambiwa kunywa haya dawa yako. Nimekunywa mara nimeona mmepata fahamu. Kijana muelezee mama, sikupi habari. Basi mimi nilipokwenda kununulia dawa niliona watoto wa paka walia sana, nikajua mama yao hako, nikanunulia maziwa nikawapa. Mama ndo akamwambia yale maziwa ulioyapa wale watoto wa paka ndio imekuwa ni sababu ya mimi kufarijika katika maradhi kama hini. Na hili ni hakikisho la neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ni wachache katika Waislamu anapopata habari mzazi wake, mume wake, mke wake, kitu cha kwanza kabla ya kumpigia simu daktari akamtumia mtu M-Pesa kama sadaka. Lakini je, tuamini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia katika hadithi kama hini, dau mardhakum bisadaqa, wafanyieni watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na usingojee mtu wako kuwa mgonjwa, hata wewe ukiwa mgonjwa jitahidi, jambo la kwanza utafanya nini? Utatoa sadaka kabla hujaenda hospitali. Mwambie ngoja, usimpigie daktari nini, ngoja ingia kwenye M-Pesa, ingia tuma 3,000 mtumie fulani. Hasa kwa ile sadaka, ukaenda kule hospitali ukipimwa hutoi chochote. Mama ni infection tu kidogo, lakini ingawa hao madaktari wenye sikitiko hilo wako wapi? Zamani mimi nakumbuka sisi vijana kulikuwa na matabibu wa kienyeji. Ukenda yule tabibu hukwambia nenda kanunue kadhaa na kadhaa na kadhaa upike. Wakawa huambiwa sasa nyinyi mtafanya kazi gani? Asema nataka kila mmoja awe aweza kujitibu yeye mwenyewe. Ya nini ikiwa watu wataweza kujitibu tuwalazimishe lazima kila saa waje watupe sisi? Mimi kule kumfundisha yeye tiba napata thawabu. Lakini leo daktari hata akakupima huna chochote, atakwambia kuna infection kwa mbali, muhimu utoe senti.
Kuna masikitiko, imekuwa hakuna biashara leo kama kuuza afia. Hakuna biashara kama kuuza afia. Wewe nenda isikitishe utakavyo, huambiwa huwezi kumwona daktari bila, na akikutibu bahati mbaya, hii lazima ifanywe operation. Amemfanyia operation kwa bahati amekufa, hawezi kusema basi samahani, hamna haja ya kunilipa, taka kulipwa na mkono wake, mkono wa kuua. Wewe umemuua kisha tukulipe? Nitaka kulipa. Kwani mimi nilikuwa najaribu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Basi maadamu Mwenyezi Mungu hakutaka, basi na wewe samehe. La, hakuna kusamehewa, nataka na changu. Subhanallah, iwapi imani? Kwa hiyo tujaribuni. Kitu cha kwanza, kukiwa na mgonjwa, sadaka. Hebu jaribu wewe na kuwa na itikadi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuamrisha jambo kama hili ila lina faida. Dau mardhakum, wafanyieni dawa wagonjwa wenu bisadaka, kwa sadaka. Huyu mwanamke mbwa amemnwisha, wewe una kuku pengine jirani yako au paka waishi naye nyumbani, hujaliwi na yeye, wakati wataka kula mpije ufunge na mlango. La, si sawa, mpe. Hujui pengine lile tonge utakalomlisha yeye akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, ikawa ni sababu ya kukutatulia matatizo yako, ukaona matatizo yametatuka from nowhere, kumbe ni ile sadaka ulompa paka. Toa na unuilie, ni sadaka, sio hakwenda huko hata kutiriri. Paka amekuja mezani, utaona we hoteli ukiingia mapaka hupijwa. Lau wangeshibishwa hawangewakera wateja. Nyinyi wenye hoteli mwataka paka wasikere watu, walisheni basi. Mkishakuwalisha watakuwa makini, ukia we paka wamelala, lakini wao hawawalishi. Paka miskini huumia kwa harufu na hutaki akere mtu. Yatawezekana mawili haya hayaandamani? Basi kiwa hunilishi na harufu pia nsitamani, akilia tu nyau, wa tayari chapwa, haifai, makosa. Sasa huyu Aba Huraira ana jina lake, naye alikiitwa Abdurrahman bin Sakhar, ndo jina lake, lakini Waarabu walikipenda sana kuitana kwa lakab. Lakab ni kupewa jina wewe kunasibishwa, ima Abu Huraira, Abu Imran, Ummu Isa, Ummu Hani, Ummu Kulthum, Abu Ahmad, Aba Turab, kama jina la Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikimuita ya Aba Turab, maanake Sayyidina Ali alikipenda sana kukaa mchangani, mpaka akawa amepewa nickname kwamba babake ni mchanga. Huyu hili jina alipewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na utaona Mtume alikipenda sana kufanya mzaha na watu. Asema siku moja nilikuwa mmetukua kipaka mimi, kuntu ahmilu yawman hirra fi kammi, amemtia kwenye mkono wa kanzu kijipaka kidogo. Faraani nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akaniona akamuuliza, ni nini hicho uloweka? Na alikuwa ameshamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa ataka kumwambia neno. Si maana Mtume alikipenda kuyua mambo ambayo kwamba sio maana, saa ingine si uzuri, kama hii hadithi nitakayokuelezea, kama kiswa kilotokea, mwanamke alikuwa amebeba chombo amefinika, wakati wa Hajjaji bin Yusuf. Hajjaji akamuuliza ule mwanamke, umebeba nini? Ule mwanamke akamwambia, kama nilikuwa nataka kijulikane singekifinika. Mimi mpaka nilipofinika hichi chombo, maana yake nini? Sitaki watu wajue. Sasa wewe uniulizapo faida ya kufinika nini? Ni kama wewe pale mtu mzima, Kijana pengine amekaa huvuta sigara au hula marungi, akikuona wewe akala kona ukapiga yowe, nimekuona. Sasa mimi maana kukimbia na kuheshimu, haya umeniona sasa nitarudi. Maadamu amekuheshimu akakukimbia, maadamu amekuheshimu akaifita, wakati kama ule wewe hustahiki kumwambia fanya nini wewe. Ye mwenyewe ashajua kwamba lile alifanyalo halistahiki, na ndio maana mpaka akaifita, maana mpaka akala kona, maana mpaka akakimbia. Kwa hiyo saa ingine usitafiti, la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Usitafiti jambo madamu umeona limefitwa na halikuhusu 100%, liate. Aba Huraira alipomwambia faqala faqultu hirratun, ni paka huyu. Faqala li ya Aba Huraira, Mtume swalla sallam akamuita ya Aba Huraira, likambandika jina, ikawa kila mmoja sasa humuita ya Aba Huraira, na yeye alikifurahi sababu ni jina alitaguliwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wewe leo kijana umepewa jina na babako, baba mwema, baba mtu mzuri, akakuita Abdullah au akakuita Muhammad au akakuita Ahmad, lakini wewe ukasema, wewe ukinitaka mimi usiulize Abdullah, usiulize Muhammad, uliza nani? Messi. Utamesi basi na wewe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe umepewa jina zuri murua. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuwabadilisha maswahaba kadhaa na kadhaa majina. Kuna mmoja alikiitwa Sa'ab, uzito. Mtume akamwambia la, bal anta sahlun, wewe ni wepesi. Aliwahi kuwabadilisha maswahaba kadhaa wa kadhaa akawapa majina, kama kisa tulivyoelezea Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib alipozaliwa, babake alimuita jina Harb, vita. Mtume akija akauliza huyu kijana yuaitwa nani? Akaambiwa yuaitwa Harbun. Mtume swalla sallam akasema hakuna harbu kwetu sisi, bal huwa Hasanun. Alipomzaa Sayyidina Al-Hussein akamuita tena vile vile Sayyidina Ali Harbun. Sayyidina Ali alikipenda zita naye. Mtume swalla sallam akanena la, bal huwa Husainun. Alipomzaa Muhsin akamuita Harbun. Mtume akamwambia bal huwa Muhsin. Hakuita tena baada hapo. Akaita Muhammad al-Hanafi, akaita majina mengine, akaita mpaka Umar. Alikuwa na kijana akimuita Umar. Wewe leo ati wampenda sana Sayyidina Ali, wamtukia Sayyidina Umar. Mtukie. Lakini ajabu sasa, huyo mtukiao amependwa na Mtume, wewe umependwa na Mtume? Hilo ndo suala. Kumbuka kiswa, tulikuwa Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila apitao humsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Sayyidina Abubakar, akamsalimia Sayyidina Umar. Hawa wasowapenda hawa maswahaba wawili, akipita kwa Sayyidina Abubakar, akipita kwa Sayyidina Umar, Kuna mmoja akamwambia, kweli neno la Mtume haliendi patupu, lakini la kushangaza sisi hadithi tulikiiona kwamba Mtume alimwambia Sayyidina Umar, ya Umar, wewe Mwenyezi Mungu amekupa pawa, shetani hukimbia hata kivuli chako, ukipita njia hii ni shetani hapiti. Kumbe sisi tuliona ni wakati wa uhai, mpaka kufa kwake mashetani hawataki mahala aliyoko Umar kupita. Kuna watu hutukia pale wakipita, hati kuna Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, watukie, lakini wao walipendwa na Mtume. Je, wewe umependwa na nani? Unao hakika ya kuwa Mtume amekupenda? Huyo Sayyidina Umar Mtume alitamani mpaka akaomba Mungu, ya Rabbi, Uislamu upe nguvu kwa Umar. Wewe Mtume aliomba Mungu upatikane wewe? Fidhuli wahid.
Mekuwa hakuna mbaya kwako kama Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar. Yataka mtu awe na heshima na masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na heshima kwamba Mwenyezi Mungu ndio alowatagulia wao wawe ndio masahaba wa Mtume. Wamekuwa wazuri ni wazuri, wamekuwa wabaya, mwatie mwenyewe Mtume na masahaba zake watakwenda kupambana. Wewe na wazee wako hujui utakwenda kushtaki nini, na watoto wako watakwenda kushtaki nini. Huyu Abi Huraira kama tulivyoelezea jina lake alikiitwa ni Abdurrahman bin Sakhar. Huyu alikuja Madina mwaka wa 7, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwenda katika vita vya Khaibar. Vita vya Khaibar vilikuwa mwaka wa 7, na hivi ndio vita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, ghadan sa'utiyanna rayata rajulun yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbu Allaha wa rasuluhu wa yuhibbu Allaha wa rasulahu. Kesho mimi nitampa mtu bendera. Huyu mtu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza, huyu mtu ampenda sana Mungu na mtume. Huyu mtu ampenda Mungu na ampenda na mtume, na huyu mtu apendwa na Mungu na apendwa na mtume. Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu wa ardhah asema, ma tamannaitu al-imara mundhu an waladatni ummi, sikuwahi mimi kutamani uongozi, sikutamani mimi kuwa ni kiongozi kuanzia mamangu anizawe, ila siku hiyo. Manake ni ishara, wewe ukipewa uongozi ni kwamba una alama wewe wampenda Mungu na wampenda mtumi, na Mungu akupenda wewe na mtumi akupenda wewe. Huu uongozi huu ndio tunataka, huu wastahiki kupiganiwa. Lakini huu uongozi mwingine watu waupiganiao, sikiza mtume alisemaje? Innakum, hakika yenu nyinyi, atuambia sisi mtume, sataharisuna ala al-imara, kila mmoja atakawe yeye ndiye kiongozi. Tosheka kuwa kiongozi nyumbani, hebu ongoza sawa sawa. Nyinyi mutapigania uongozi, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini mutakuja juta siku ya Kiyama. Afadhali kama sikuwa ni kiongozi, sababu sikuongoza namna nitakavo itakiwavo. Nilichukua jukumu sikulikamilisha, nilitukua masulia, responsibility, sikufanya namna itakiwavo. Wewe leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuondoshea responsibility ya mambo, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo watu wamekuwa wapigania na vita, na akikosa uko tayari tena na kwenda kushtaki, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniepusha. Kama tutakavyopata katika kiswa cha huyo Abu Huraira. Abu Hanifa al-Imamu al-A'zam ndiye kigogo ya maimamu. Wakati wake yeye kulitafutwa kadhi, tafutwa kadhi, yeo hakuyatafuta, hupeleka sisi wenyewe application. Wakati wake yeye hutafutwa kadhi, akaitwa akaambiwa, bwana, sisi twataka wewe uwe kadhi. Sisi twataka wewe uwe nani? Uwe kadhi. Akawaambia, sikilizeni, mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa neno langu ni kweli kuwa mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa nimedanganya kusema mimi sifai kuwa kadhi na hali ya kuwa mimi nafaa kuwa kadhi, basi mimi nimesema urongo na kadhi hafai kuwa mrongo. Naangalia watu namna wanavyokimbia majukumu. Mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa hili neno nilolisema ni la kweli, basi mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa hili neno nilolisema si la kweli, basi mimi ni mrongo na kadhi hafai kuwa mrongo. Ona, kabidi apewe udhuru. Lakini leo waangalie watu tena, ni kuwa kadhi wa Kiislamu, ni kusimamia mambo ya Kiislamu, Sikusimamia ofisi kwamba utapata hongo, utapata ardhi, utapata nyumba, utapata gari, utapata mshahara. La, utatumikia Waislamu. Lakini maadamu ni majukumu, mimi sitaki usimamiaji wa uongozi. Na ndiyo Mtume swalla sallam akatwambia, man wuli alqadha faqad dhubiha bighairi sikin, yule atakayekupigania ukadhi ametindwa bila ya kisu. Wewe fikiria, mtu utindwa na kisu mambo ikawa kazi, akitindwa bila ya kisu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asubuhi, watu kila saa usiku mzima, kila mmoja hujipitisha mbele ya Mtume. Hasa Mtume amwambie njoo, shika bendera. Asubuhi alfajiri, watu mapema wako msikitini, kila mmoja yuko mbele mbele ya Mtume ili Mtume amwambie njoo nikupe bendera. Si ametangaza kwamba kesho mimi nitampa mtu bendera, huyo mtu yuwapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume swalla sallam akaangalia kulia, akaangalia kushoto, akauliza aina Ali, yuko wapi Ali? Akaambiwa bihi ramad. Sayyidina Ali ana mato ya kualika. Sijui mwayajua mato ya kualika. Kuna yale mato huuma yakatoka sana matongo, sisi huita mato ya kualika. Sijui Mombasa mkuliwa nini. Kwa ufupi, ana maradhi ya mato. Mtume swalla sallam akamwambia niitieni. Akenda akaitwa. Mtume swalla sallam akamwambia fungua mato, akamtufia tu, fungua la pili tu, akapoa hapo hapo kama alikuwa hana ugonjwa, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili si la ajabu. Ikiwa yote staajabu hili, sahaba alitolewa jito katika vita, pejwa mkuki ukamtoa jito. Akaja, ya Rasulullah, jito langu. Mtume akamwambia nawilniha, nipe mimi. Akamregesha. Basi yule sahaba usema hili lilotoka likaregeshwa na Mtume lilikuwa lina pawa ya kuona kushinda hili, laona zaidi, lilikuwa linanaleza haswa, laona mbali. Na hadithi ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Sayyidina Ali bendera, akamwambia maneno haya sasa: ya Ali, mimi nakutuma wewe kwenda Khaibara. Mwajua Khaibara ni sehemu gani? Ni kama sasa mtu ambiwe, bwana, shika bendera hii ya Uislamu, nenda na Waislamu Israeli. Kuna kuuliza kama kwenda Israeli ni jihadi tosha? Kuna mtu anashaka? Kuna mtu anashaka? Ha? Hakuna shaka, au sio? Tukua hii bendera, nenda Israeli. Mwenyezi Mungu alete faraji kwa haraka insha Allah Taala, ihaririwe Falastini na mikono ya Mayahudi. Khaibara ndo ilikuwa hombezi, ndo kambi kubwa ya Mayahudi, na hawa Mayahudi walikuwa wamemkoma Mtume sallallahu alaihi wasallam zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini amwambia maneno haya, nenda Khaibar, lakini kuwa na hakika ya hili ninalokwambia, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ukiwa utapata hata mtu mmoja asilimu ni bora kuliko kutoa sadaka mali mekundu. Yani Mtume apigania watu wasilimu, hakumwambia nenda Khaibara chinja chinja, nenda Khaibara lepua, nenda Khaibara maliza. Yule kuwa Mayahudi ni wabaya, lakini mimi na umuhimu ni utakao kwako wewe, kazi kubwa uifanye ni kufanya nini? Ni kuwasilimisha hawa waliokuwa wakimuudhi Mtume, lakini Mtume ataka atuma mtu nenda kawasilimishe. Leo utoke wewe wadai ni kiongozi wa Kiislamu, badala kumwambia nenda kawasilimishe, wasema nenda kawalepue. Haya mafundisho umeyatoa kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuma kiongozi wake yeye ende kwa maadui zake yeye, lakini amwambie usiue, fanya bidii uwaongoze.
Haya ndiyo mafundisho yalokuja kwa Bwana Mtume swalla sallam. Kwa nini? Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana mtu mmoja wapambana vita, naye ni shetani. Shetani alitukua ahadi kwamba mimi nitafanya bidii nihakikishe hawa waja wako Mwenyezi Mungu uliowaumba niwaingize motoni. Kila atakayekufa asife kuwa ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume iliyotangulia walikuja kupambana na huyu shetani. Kila ule ambaye shetani wamfanyia kampeni kumtia motoni, wao wafanye kampeni ili wapate kuingia wapi? Peponi. Sasa wewe, ikiwa wewe utapanga kampeni yako kwamba wataka kumaliza watu, kuua watu waingie motoni, umemsaidia nani? Mtume? Umemsaidia shetani? Wewe upanga kuua watu kila siku, ukiulizwa umesilimisha wangapi, huna hata mmoja. Yaani wewe hujui kutia watu peponi? Hakuna katika fikra yako la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Hakuna hilo katika akili yako. Kwa hiyo hili ndio tukio la tupa funzo, na kuna funzo kubwa katika vita vya Khaibar. Mwaka huu wa saba ndo huyu Abdurrahman bin Sakhar ambaye ajulikana kwa jina la Aba Huraira ndiyo alisilimu. Na huyu alikuja kwa Mtume swalla sallam mpaka Khaibar, akasilimu kwake yeye na akafungamana na Mtume chanda na pete, ikawa haatani na Mtume, na alikuwa ni maskini sana. Huyu alipokea katika wapokezi wa hadithi ni mmoja ambaye ana hadithi nyingi sana, na ndiyo kuna baadhi ya watu wakawa hutia ila, huyu mesilimu mwaka wa saba, lakini ana hadithi kushinda walosilimu mwaka wa kwanza, kushinda walosilimu kabla ya kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa alisilimu mwaka wa saba, ina maana yeye ameishi miaka mitatu tu na Mtume. Kwa nini awe na hadithi nyingi kushinda waliokuwa kabla ya Mtume kugura, kuanzia mwanzo wa Uislamu? Ni bidii yake, ni bidii yake. Kwani haiwezekani nyinyi mumeingia skuli semesta tatu, tuseme semesta ni nne, mmoja amekuja ile moja tu, lakini kwenye ile semesta moja akafanya bidii kweli kweli, akawashinda nyinyi mliohudhuria semesta nne. Haiwezekani. Nyinyi mlikuweko mkaona jambo la kawaida. Huyu alikuja ni mpya, alipojua umuhimu wa kuwa na hadithi za Mtume, ikawa yuwamfuata kila mwenye hadithi, ikawa yuwamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kila saa kutaka kujua habari ya nini, habari ya hili, habari ya hili, habari ya hili, mpaka ikafikia hadithi 5374 ambazo yeye alizipokea. Na hizi hadithi hizi akisema, innama hadathtu binisfi alahadithi allati a'rifuha, mimi sikuwaelezea hadithi zote, zile nizijuazo mimi ni hizi ndo nimewaelezea. Huyu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madina kuna sehemu likiitwa Sufa. Sufa ni sehemu ya kivuli pembeni mwa msikiti, maskini walikikusanyika sehemu kama hiyo. Wale wasokuwa na uweza walikuwa wakikaa sehemu kama hiyo, sababu si watu wa Madina na hawana uwezo wa kumiliki nyumba, walikikaa mahala kama hapo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda sana kwenda kukaa na wao, akizungumza na wao na akipumbaa sana na wao, kuwajua wao ni wanyonge. Na alikuwa ana tabia usiku akiwaambia baadhi ya masahaba, fulani mtukue fulani ukale na yeye, fulani mtukue naye fulani ukampe chakula, na yeye akiwatukua wale awewezao. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiletewa hadia, zawadi. Watu wamemletea tende, Watu wamemletea mtama, watu wamemletea ngano, mwanzo akiwahusisha na hawa, akiwapelekea. Abu Huraira asema maisha tulikuwa tukiishi ndani ya Uislamu, wallahi inni kuntu la a'midu bikabidi ala al-ardhi min al-ju'i, nilikuwa nikiweka ini langu ardhini kwa ile njaa ilivyonibana, ngali lisikie kufinywa finywa lile tumbo angalau lipate afueni, lione kama kuna kitu. Hata saa ingine nikifunga jiwe tumboni, lile tumbo lisiwe limelegea legea, halina chochote. Asema nikikaa njiani, siku moja asema nimekaa njiani, akapita Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, nikamsimamisha, nikamsalimia, nikamwambia hebu nielezea na mimi kuhusu aya fulani, maana yake ni nini? Asema sikukusudia kwamba nataka kujua maana, lakini ilikuwa ni wakati wa mtana, nikafikiria Saidna Umar atanambia basi time hizi twenzetu kapate lunch. Saidna Umar akamwelezea ile tafsiri ya aya, hoyo akashika ndia akaenda zake. Ah, mmepita patupu. Asema nikakaa ndia ambayo kwamba najua Saidna Abubakar atapita. Akapita Saidna Abubakar, nikamsimamisha, nikamuuliza, bwana, nina mushkili katika aya fulani, nataka unielezee. Mimi nakusudia ili akinielezea baada yake atanambia basi twende nyumbani, asinitukue. Asema nikaenda ndia ya kumsubiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, najua wakati kama hunu atakuwa yuenda zake kwake. Nikamsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, niambie na mimi hii aya fulani maana yake. Asema ma saaltuhu illa liyastatbi'ani, sikumuuliza ila apate kunambia haya nifuate basi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuona ule uso wake akatambua kwamba huyu hana suala lolote, anaandaa. Kuna watu Mungu amewajalia ni mahodari kusoma yani kukusoma situation yako wewe uko vipi. Aweza kukuona tukwambia, yo, una nini leo nakuona una furaha furaha, una nini leo mbona nakuona umehuzunika huzunika. Siwe kama ule bwana. Kuna bwana mmoja alikwenda kutembelea watu kwenye kijiji, akawa yuwatoa mawaidha kila siku kuhusu Nabii Allahi Isa. Watu sikiliza, wakimaliza huenda zao, hakuna muulizao kheri wala shari. Yule bwana mji kama huu hakuna hata mmoja ngaa anaambia na mimi shekhe, twenzetu nyumbani. Siku ya pili akaelezea, siku ya tatu kuna bwana mmoja akamuuliza, shekhe, nina suala, wewe utuelezea Nabii Allah Isa yuko wapi? Mbinguni. Huyu Nabii Allah Isa huko mbinguni hula chakula gani? Hebu tuambie na sisi, yuwala nini? Yuwala chapati, yuwala wali, yuwala maharagwe. Akamwambia, antum sharrun makana, nyinyi watu wabaya, mwataka kumjua Nabii Allah Isa yuwala nini, hamutaki hata kujua shekhe lenu hapa ardhini hula nini. Si mwanzo mumjue huyu shekhe lenu hula nini, kisha angalau mupate kujua na hoyo wa mbinguni hula nini. Nyinyi huyo duniani hamumjui hula nini, mwataka kujua aliyoko mbinguni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajua kwamba huyo anandaa, akamwambia Abahir. Hii ni shortcut ya Aba Huraira. Ni kama sisi sengine mtu huitwa jina kwa ufupi, ha? Kamsikia mtu pengine huitwa Dula, yani Abdullah, ingawa haifai, lakini nataka kupiga mfano tu. Kwa hiyo Abahir, Mtume akamwita Abahir, faqultu labbaik, na mimi nikamwambia labbaik, elhiqni, nifuate. Mtume akamwambia bwana, mimi nimekuelewa, nifuate.
Asema nikamfuata, akaingia nyumbani akataka idhni. Mtume akagonga nyumbani kwake. Alipoingia akawaambia niko na mtu. Na hapa twapata namna gani yatakiwa ukifika nyumbani kwako usivurumize tu. Kwangu hata kama ni kwako sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mulioko ndani amu jambo, ujulikane umekuja. Kisha toa information kwamba nina na mtu nimekuja naye, ili yule aliyoko ndani asije akajileta mzima mzima, yeye ajua ni waja kwa mume wake akaja na vitu sampuli sampuli. Waambie nimekuja na mgeni, nimekuja na rafiki yangu, kuna rafiki yangu amekuja kunitembelea, kuna ndugu yangu, ili atakayekuja ajue amekuja vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia ndani akapata kuna maziwa yametiwa kwenye kihero, kwa lugha ya sasa tuite kibakuli. Akauliza, haya maziwa yatoka wapi? Maana mimi nimetoka alikuwa hakuna maziwa. Ya nani? Akamwambia maziwa ni yako wewe, umeletewa na watu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja nayo yale maziwa mpaka mbele ya Abu Huraira. Abu Huraira akayaona maziwa akasema sihaba, mambo mazuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Hir, akamwambia labbaika ya Rasulullah, akamwambia nenda kule Sufa, nenda kule kwa sehemu wanaoishi maskini wendani wako, waite wote toba. Maziwa haya mimi nilikuwa mmeona Mtume atanambia haya kunwa, yeye unambia mimi nikaite. Sasa Aba Huraira, tatizo si kwenda kuwaita, tatizo iwafikiria maadamu mimi nimetumwa kuwaita na mimi ndo nitaambiwa ni wape wafanye nini, wanwe. Sitoambiwa mwanzo kunwa wewe na maziwa aloyaona haya, mimi nikianwa tayamaliza, nikawaite na umma ule, na ule umma ndao kuita si watu wakija kwenye harusi sinia moja watu wawili hata watu watatu hawaimalizi, ni watu hata sinia tatu haziwatoshi. Hujawahi wewe kuona kwa harusini ukaona wewe na mwandani wako sinia huitahidi, bwana kula bwana, nashiba. Wengine huku wameagizia ya nne. Kuna watu mashallah Mungu amewapa uweza, yaani mashini za tumbo ziko sawa baba, wachefua defense vizuri, sinia tatu watu wawili wanakwenda nazo bila wasiwasi. Sasa Abi Huraira awajua wenzake kwamba ni watezaji player wa kisawa sawa, lakini nifanyeje? Na hunu ni utumishi, nimetumwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hana budi ila afuate. Asema fantalaqtu ila ahli sufa fad'uhum, intaliq ila ahli sufa fad'uhum. Sema likanisikitisha hili kuambiwa na Mtume, lakini ikawa sina budi. Nikafikiria mimi ni mtumwa, nimetumwa, nikija na mimi ndo wenye kuandaa. Asema nikenda, nilipokuja likawa lile lile nilolifikiria. Mtume akanambia ya Abahir labbaika, wape mmoja baada mmoja. Sema kila nimpae natamani nimwambie basi usinwe tena, manake aiekao mdomoni hunwa, akanwa, akamwambia ule akilirudisha lile bakuli halina kitu. Lakini kwa bahati kila likirudi huliona vile vile. Akanwa wa kwanza, akanwa wa pili, akanwa wa tatu. Abu Huraira hana hamu, sema labda hawa jamaa hawakula, kuna mmoja huyo akipambana nalo atalimaliza. Asema mpaka wakamalizika wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Abu Huraira sasa amemletea akaliweka mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Huraira, haya zamu yako sasa, ishrab, kunwa. Asema fatanawaltuhu, nikalitukua sasa, nikanywa nikanywa mpaka nkalieka. Mtume akamwita ya Aba Huraira ishrab, akaona ni amri, akatukua tena akanwa akanwa, akalieka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Huraira ishrab, kunwa. Asema nikanwa mpaka nikamwambia ya Rasulullah, lam ajid lahu sabila, hakuna tena nafasi ya kuingia kitu hapa nilipo, Khalas ya Rasulullah, taabani, hata pumzi hazitoki. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akanwa kwa yale maziwa tuliyoyabakisha sisi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Ndio hadithi akatwambia, saqil qaum akhiruhum shurba, muandazi hula mwisho, sio mwanzo upakue ule wewe mpaka haya lete chakula tuwapelekee. Walishe wao mwanzo. Kiwa wewe ni saqil qaum, tukuwa mfano wa Mtume, aliwawata watu wakala wakanwa mpaka wakakinai, kisha mwisho akanwa yeye. Hii ni la kwanza. La pili, usitukue itikadi zinazosambazwa kwamba huyu amekunwa na wewe unwe pale pale, mtatiana maradhi. Ingekuwa latiana maradhi, Mtume hangelilifanya. Hizi ni itikadi mbovu. Angalia namna gani kiongozi amewapa watu wakanwa, hakutoa yeye akatia pake, kama wafanya viongozi wetu leo. Tumekuwa hata kulishwa pamoja watu huona ikirahi. Kumekuwa ndani ya nyumba lazima kuwe kuna sehemu mbili za kula. Wakia mashekhe kuna sehemu zao, wakia wageni wengine wakubwa wakubwa waheshimiwa on the table, kila mwatiliwe kwenye sahani, wawekewe na zijiko. Mashekhe watatandikiwa jamvi chini, nini hawa wapewe sahani moya kwa moya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia chakula chenye baraka zaidi majtamaat alayhi alayadi, ni kile ambacho kwamba mikono yaingia katika kila sehemu. Usione ikirahi, usione kitatusi, usione uchafu kwamba ati mkila pamoja ni uchafu. Kula pamoja ni baraka, Mwenyezi Mungu hukibarikia kile chakula. Kwa hiyo hii ni itikadi ambayo kwamba si ya sawa, ya kuwa chombo akinwa mwenzako na wewe kunwa chako. Haitakiwi. Bila shaka hapo kuna wenye typhoid, kuna wenye kamasi, kuna wenye mafua, lakini Mtume swalla sallam ataka kuwaonesha kwamba na mimi nimekunwa haya haya mulokunwa nyinyi. Kama kuna mtu afaa kuigizwa, tafadhalini niigizeni mimi. Abi Huraira asema nikaondoka na mimi ile hali nimefurahi sana. Aba Huraira asema mimi katika Uislamu nilipata misiba mitatu. Hakuna msiba niliopata kama misiba mitatu. Msiba wa kwanza ni kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hunu ye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yoyote atakayekupatikana na msiba akaona kwamba amepatikana na msiba mkubwa, basi faliyatadhakkar musibati, na akumbuke kufa kwangu, litampunguzia. Au wewe una bora kushinda Mtume swalla sallam? Mke wako bora zaidi, mume wako bora zaidi, mtoto wako bora zaidi, mzee wako bora zaidi, rafiki yako bora zaidi, tajiri yako bora zaidi, mfadhili wako bora zaidi. Alikufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ati usikitikiwa Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hussein amekufa shahidi, alhamdulillah. Sayyidina Ali aliuawa, Sayyidina al-Hasan aliuawa, Sayyidina Jaafar bin Abi Talib aliuawa, Sayyidina Hamza aliuawa, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hasira zilimtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasema la immakkanani Allahu minhum la umathilannahum, Mwenyezi Mungu siku atakapokunimakinisha mimi na mimi nikawapata hawa Makureshi, basi nitawakata pua na mikono, pua na midomo, kate kate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkataza. Kwa nini Mtume alifikia mpaka kusema maneno haya? Utungu wa kifo cha Saidina Hamza. Wewe kwako si utungu? Ha? Twambie likufanyalo ukatoka ukaipiga makonde kwa kumsikitikia Saidina al-Hussein. Na sikiliza, sikiliza kwa makini, hatari.
Wakati mtu akisema huyu si katika sisi, maana yake humaanisha nini? Kwamba yeye si mimi na mimi si yeye, si ndio? Nikupe mfano uliokuweko sasa hivi. Tunazama hapa, ukasikia huyu si wetu wa chama fulani, maana kwenye chama chenu hayumo, si ndio? Na yeye ajua na yeye na mimi pia simo kwenye nyinyi, maanake na mimi nyinyi hamumo kwetu na sisi hatuko kwenu, si ndio? Sasa Mtume asemapo laisa minna, huyu si katika sisi, maana yake yuko katika watu gani? Au hili la kuwa Mtume kukwambia wewe si katika sisi si jambo baya kwako? Mtume asema hivi, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, si katika mimi Muhammad wala wenzangu Waislamu ambao kwamba wanikubali mimi, man latama alkhududa, mwenye kuipiga makofi wakati wa msiba. Wewe andama tu, wewe fuata tu, tatba'u kullu na'iqin. Sikitika kuwa Husaini ameuawa, lakini sikitika kwa kueneza sifa zake, sikitika kwa kueneza akhlaki zake, sikitika kwa kutangaza sunna za babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe yuwa kusikitikia Sayyidina al-Hussein, ukimaliza wenda ukusaga kama siye. Wewe wamsikitikia Sayyidina al-Hussein, huna kablia huna baadia, hulali kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huinuki kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyumbani kwako wanao wakila hawapigi bismillahi, wakimaliza hawasemi alhamdulillahi, wakilala hawaleti dua ya kulala, wakiinuka hawaleti dua ya kuinuka. Atikisha wampenda Sayyidina al-Hussein. Kama alikuwa wampenda Sayyidina al-Hussein, ungehuisha sunna za babu yake aliyokuwa akimpenda. Kwa hiyo tukua bishara wewe ujipiga wa makofi. Mtume akwambia laisa minna, wewe si katika yeye, tafuta wewe uko katika nani? Man latama alkhududa, mwenye kujipiga makofi, washaqqa aljuyuba, akapasua mpasuo wa jaib. Jaib ni hii, ni sehemu ya kufunga vifungo. Hii Kiarabu ndio yaitwa jaib, sio mfuko. Jaib ni hii, kwa sababu watu wakifiliwa ushika hapa, si ndio? Si ndio? Sasa Mtume asema wale wapasuao nguo, wale wajipigao makofi, wadaa bidawa aljahiliya, wakawa wasema maneno ya jahilia, hakuna kama wewe Huseni, umedhulumiwa, Huseni umefanywa hili, Huseni kama ulikuweko leo tungekuwa hatuko kwenye matatizo. Basi Mtume akwambia laisa minna, hii bishara si katika yeye, jitafutie mahala pake. Kwa hiyo kufiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa ni tatizo kubwa kwa Abu Huraira. Hili ndio la kwanza. La pili asema wa qatlu Uthman, na kuuawa Sayyidina Uthman kwangu ilikuwa ni pigo kubwa, maana walikuwa wana urafiki mkubwa sana na Sayyidina Uthman, alikuwa ni mfadhili wake mkubwa sana Sayyidina Uthman. Wal mizwad, na hiyo mizwad. Mizwad ni chombo ambacho msafiri hutia chakula cha kutukua safarini. Kwa sasa utaweza kusema hotpot. Maswahaba wakataka kujua haswa hii mizwad kiswa chake nini? Hii ni mizwad. Kwa nini hii mizwad mpaka wewe waisitikia sana? Ina habari gani? Asema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama fi safarin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Na hii haya maelezo ameelezea Qadhi Iyadh katika kitabu chake Ashifa bitaarifi Huquqi al-Mustafa, na ametegemeza kwamba imepokewa katika Sunanul Baihaqi.
Asema tulikuwa kwenye safari na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala hal ma'aka shay'un, wewe una chochote Abu Huraira, umebeba chochote? Faqultu tamarun fi mizwadin, ninao tende nimeitia katika kitasi, nimeitia katika hotpot, tusifasiri namna hiyo pate kueleweka. Qala ji bihi, ilete hiyo tende nietea. Fa akhrajtu minhu tamaran, anena nikamtolea zile tende. Fasamma Allaha, Mtume swalla sallam akaishika ile tende akampiga bismillahi, wadaa, akaomba Mungu. Wajaala yadau kullu tamritin, na yakawa yuwatukua kila tende, wayusammi hata ata ila akhirihinna, tukua ile tende akiiweka bismillah bismillah. Asema zilikuwa tende zenyewe kama 20. Thumma qala, kisha Mtume swalla sallam akamwambia Abu Huraira, ud'u aljeisha, waite jeshi, liambie liye jeshi. Anena fada'autuhum, nikawaita, kawa Mtume watukua akiwapa. Amezirudisha mule mule ndani, Mtume yuwatukua akimpa, kila jeshi likija kila mmoja yuwampa. Hatta akala aljeisha kulla, jeshi wakala wote. Wabaqiya fil mizwad, na bado tende iko ndani ya hotpot, na jeshi lote limekula tende, lakini bado imebakia. Faqala Mtume swalla sallam sasa akamwambia Abu Huraira, idha aradta an ta'khudha minhu shay'an fakhudh wala takubbuhu, ukitaka tukua lakini usimimine, usimimine, we tukua tu, maadamu utakuwa ukitukua haitomalizika, lakini ukimimina ikitoka kwenye hichi chombo khalas itakwisha. Abu Huraira asema fa akaltu minhu hayata rasulillah, mimi nikawa kuna tende mule nikaila uhai wa mtume wote, mimi nala tende, nikienda miutia mkono nikatoa nkala mpaka nikashiba, kienda utia wa Abu Bakar, na wakati wa uhai wa Sayyidina Abu Bakar, wa Umara wa Uthmana. Falamma kutila, alipouliwa Sayyidina Uthmani, untuhiba beiti, nyumba yangu iliingiliwa ikavamiwa, wantuhiba almizwad, na kile kihotpoti changu cha tende nacho kilifanya nini? Kikajepwa. Nikasikitika sana sana. Aba Huraira asema akaltu minhu akthara min mi'atay wasqin, mimi niliwahi kula zaidi ya wasqi 200. Wasqi ni kipimo, wasqi moja ni 60 sa'an, ni pishi 60. Wasqi moja, pishi ni kilo 2. Sasa wasqi moja ni kilo 120. Kilo 120 times 200 ni ngapi hizo? Wapi watu wa mathematics? 120 times 200. Mpaka simu toa simu taka unabudi. Siku hizi hakuna tena fanya hesabu kwa kichwa. Naam? Ha? 24,000. Asante. Ona, Mungu awabariki hawa walisoma bila simu. Sisi tuliosoma simu tumekuwa tunahitajia simu. Mtu akaambia hebu fanya hesabu mpaka afungue simu. Lao haiko na akili wa haiko. Simu yafanya ina akili zaidi kushinda sisi. Asema nimewahi kula zaidi ya kilo 24,000 kwa baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe washangaa hilo? Wakati wa Ghazwatul Khandaq, vita vya Khandaq, kwa watu wafukua yale mashimo, kuna bwana mmoja alikuja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mke wangu Amefanya mikate miwili mitatu meambika, si umuhimu wa kuambika, maana siku hizi watu wajua oven tu, kuambika mkate kwenye tanu. Kwa hiyo ndo wewe na kama watu wawili, ndo wewe na kama watu wawili. Amekuja kumwambia Mtume siri, ni siri ya Rasulullah, mke wangu amekutunukia, kulikuwa kuna ngano kidogo na kuna na baadhi ya nyama imebakia. Akasema niitie Mtume, miskini imechoka, ngaa apate tabaruku. Ule bwana si amemwambia Mtume namna hiyo sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasimama, ya jamaa, fulani amefanya chakula, hayya ntaliqu bina, fulani amepika chakula, twendeni. Mimi nimekwambia wewe na watu wawili, we utangaza. Lakini akasema maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza, atajua yeye namna ya kurecover. Akaja akamwelezea mke wake. Mke wake, angalia wanawake hawa. Mke wake akamuuliza swala moja tu, lakini umemwambia yeye na watu wawili? Akasema nimemwambia yeye na watu wawili. Umemwambia yeye na watu wawili? Asema, akamwambia basi usibabaike, maadamu habari anayo kwamba ni yeye na watu wawili, usibabaike, mambo yatakuwa mazuri. Mtume swalla sallam akamwita yule bwana, akamwona amebabaika, akamwambia nenda akamwambie mke wako asipakue mpaka mimi nije, asipakue mpaka mimi, asipike mpaka mimi nije. Mtume swalla sallam alipokuja akausomea ule unga, si unga umekorogwa, ataka kufanywa mahamri, tunayekwambia kwa lugha ya sasa, ataka kufanywa mahamri au ataka kufanywa chapati. Akausomea akamwambia haya sasa pika. Ule mwanamke asema, akaisomea na ile nyama. Ule mwanamke asema, ikawa mimi Mtume akanamwambia usifungue weti ya mkono, uteke tu, lakini usiangalie ndani kuna nini, wewe teka tu. Asema mwanamke, kukawa nyumba ni ndogo, huingia wawili wawili, wakila wakitoka, huingia wakila, mpaka wakamalizika wote. Mtume swalla sallam akamwambia na nyinyi endeleani kula. Asema yule mwanamke, nikampakulia mume wangu akala, nikaipakulia mimi, kisha ikanishika mimi kuangalia, mbona siangalii kuna nini humu ndani? Akitungia hakuna chochote. Wanawake nao penda kumbea, penda kuiwayua. Wewe umeambiwa usiangalie. Mpokeaji wa hii hadithi asema lau hangeangalia basi tungekula paka kiyama. Sababu Mtume amemwambia wewe kula usiangalie, teka wala usiangalie. Sema kukala jeshi lote, nikampakulia na mume wangu akala na mimi nkala. Nikimaliza akasema hebu niangalie huku kuna mbuzi gani huyu asomalizika, kuna unga gani? Akiangalia hakuna chochote. Unaona? Huyu Abu Huraira alikuwa kila siku akileta istighfari mara 12,000 kila siku, na alikuwa ana kamba ameifunga mafundo 1000. Ana kamba ameifunga mafundo 1000. Wewe ukatao tasbihi, Abi Huraira alitangulia, hakuwa na uwezo tu wa kutengeza hizi tunda. Wewe hutaki, mwatie mwendani wako, wewe usishike. Lakini ashikao ya nini kumkataza Abi Huraira? Kwanza hapa Abi Huraira amefanya jambo ambalo Mtume hakulifanya. Hakuna hadithi hata moya Mtume aliyeta istighfari zaidi ya 100, hakuna. Abi Huraira 12,000. Akaulizwa akaambiwa, wewe Mtume swalla sallam alileta hizo? Akasema mimi dhambi zangu ni nyingi, hami na wewe tulete ngapi? Huyo ni Abi Huraira asema dhambi. Huyo hayui kuangalia kipindi kwenye TV, hayui kwenda maskani, hayui kusengenya, hayui kutukana, hayui yeye ayualo ni pale aliyopo ni nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila siku istighfar 12,000 halali mpaka azilete.
Mimi na wewe twatakiwa ngapi? Kwa hiyo si kila ambalo hakulifanya Mtume jamanini halifai mpaka liwe halikubaliani na vipimo vya sharia. Hii istighfari 12,000 alitoa wapi Abi Huraira? Hakuna hata hadithi dhaifu, lakini aliona kwamba mimi nahitajia kuleta istighfari kwa wingi, na ikiwa si kwa ajili ya madhambi ni kwa ajili, ukileta istighfari, tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Mtume swalla sallam asema furaha, bishara, kukongowewa ni kwa yule mtu ambaye kwamba katika buku lake kutapatikana istighfari kibao. Na akasema man lazama listighfara, yule atakayekulazimiana na istighfari, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin faraja, Mwenyezi Mungu humjalia katika kila dhiki faraja. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Mungu humruzuku bila ya kujua riziki yatoka wapi. Kumalizia, safari moya Imam Shafi alikitoa darasa. Imam Shafi alikitoa darasa, akaja mtu akamwambia, ya Imam, hakuna mivua siku hizi, twatamani mvua. Imam Shafi akawaambia, leteni sana istighfari, kithirisheni kuleta istighfari. Akaja mtu mwingine akamwambia, ya Imam, mimi maskini natamani niwe na kazi nipate senti, tamani senti. Imam Shafi akamwambia, lete istighfari kwa wingi. Wale ni mvua, istighfari. Hawa wataka senti, istighfari. Mmoja mwingine akaja akamwambia, ya Imam, sisi hatuna mashamba, tunataka mashamba na sisi tupate, tupimiwe. Akamwambia, leteni istighfari. Wanafunzi husikiliza tu, matatizo tofauti, suluhisho. Mmoja akaja akamwambia, ya Imam, mimi nimeoa mwaka wa kadhaa sasa sijapata mtoto. Akamwambia, lete istighfar, kithirisha sana, lete istighfar. Kamuuliza sasa, bwana, hawa wana matatizo tofauti tofauti, wote umewapa dawa yao ni moya, mpanadoli hiyo hiyo hiyo, kila mwenye maradhi haya hii. Akamwambia, nyinyi hamkusoma neno la Mwenyezi Mungu, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, takeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwingi wa kusamehe, na akiwasamehe natija yake yursili samaa alaikum midrara, mvua saa zote, mvua saa zote. Kwa hiyo mkitaka mvua leteni istighfari. Leo watu ukileta istighfari wewe kwenye swala mbio, kisha mwataka mivua, angojeni. Yursili samaa alaikum midrara, baadaye ni mvua tu. Wayumdidukum, na atawapani nyinyi zawadi, biamwalin. Asokuwa na pesa akileta istighfari atapata pesa. Biamwalin wa banina, na watoto. Asokuwa na mtoto leta istighfari. Na imejaribiwa, si hadithi, ni tajriba. Wataka fanya, hutaki niatia mwenyewe. Maana kuna watu likinenwa na mwingine atalipokea fulani, na mimi nakwambia ni tajriba. Wataka fanya, hutaki niatia. Ukileta istighfari kila siku 3,000 kwa muda wa siku 40, inshallah mke wako atazaa. Wewe leta na mke wako alete continuously siku 40, wewe 3,000 na mke wako 3,000, basi inshallah tarajia pangine Mungu akupe na pata jana 6 au 8, au kama ule wa Masri darzeni, funga kazi, 6 wa kiume 6 wa kike. Ni tajriba. Narudia tena, usinambie ustadhi umeitoa wapi hadithi hii. Ni watu wamejaribu kwa kutokamana kuwa Mwenyezi Mungu amesema mleteni, leteni istighfari atawapa watoto. Wakajaribu kushikamana na istighfari kila siku 3,000 kwa muda wa siku 40, Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto.
Na wewe ikiwa huna dawa hiyo nimekupa, kazi kwako. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Mwataka mabustani, mwataka mashamba, istighfari. Mwataka mito, mwataka maji, sema visima havina tena maji, mito imekauka, mwataka maji, visima vitoe maji, istighfari. Kwa hiyo jamanini, istighfari kwa wingi. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, atustirie aibu zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.